Anaitwa ya Yesu asema labda ni stesheni moja tu ndio imetuharibia hii mambo ya corruption. Anasema watangazaji sasa, watangazaji nao sasa wanaingiliana wapi na corruption? Asema lakini polisi hata wakiwa pale juu hii inaonekana kuwa ni ukweli. By the way, hii position kuna wale ambao wataweza kuwapiku maafisa wa polisi. Kuna ukweli. Maanake naona KRA wanafuatilia kwa umbali kabisa at 17.3%. Yani hiyo ni range ya 10.3%. Yeah? Maanake nikiangalia hizi zingine naona gap ni kidogo kidogo, karibu 2%, lakini ai, nikaa polisi wanafanya kazi by the way, wanafanya. Sijui msikilizaji unakubaliana na huu utafiti wa EACC ya kwamba maafisa wa polisi nchini Kenya wako more corrupt na utendakazi wao hauzingatii maadili? Unakubaliana na utafiti huu? Na je, waandishi wa habari tumewekwa pale mwisho kwa asilimia 5.1. Wanatusingizia ama pia sisi waandishi wa habari, sisi watangazaji tuko tumerundikwa pamoja kwenye gunia la mafisadi na wale ambao wanatenda kazi yao bila kuzingatia maadili ya kikazi? Nahitaji mchango wako msikilizaji. Unakubaliana na huu utafiti wa EACC ama unaukosoa, unaupinga? Msikilizaji, unanipa kauli yako kupitia 0768946252. Kwenye ujumbe, hujambo? Si jambo. Mimi polisi hawajanikosea chochote, hawajawahi niitisha hongo, kwa hivyo siko sure kama ni kweli ni wafisadi ama hapana. Halafu kwa mambo ya maadili ya watangazaji, hapo naunga mkono. Watangazaji wengine hawana tabia nzuri, but pia kwa ufisadi sijui kabisa. Ai. Okay. Ni sawa. Ni sawa tu. Okay. Ai. Wagari hao sasa. Huyu anasema mimi sidhani hapo wangeweka mahakama. Huu ni Agoro Donald. Asema mahakama ingewekwa hapo nambari 1, ya kwamba wao ndio mafisadi kabisa. Si usemi wangu, ni usemi wake Agoro. Lakini kuna yule ambaye amesema sisi watangazaji pia hata tukirundikwa kwenye gunia hilo la wafisadi na watu ambao wanatenda kazi yao bila kuzingatia maadili ya kikazi, asema tumewekwa tu sawa, hata kama tunavuruta mkia. Sijui msikilizaji, wewe kauli yako ni ipi? Agoro Donald, wacha niangalie tu polepole. Najua hamkosekani kwa hii list. Kwa polisi asema ni sawa, lakini presenters hapo no. Asema kwa watangazaji no. Watangazaji hawako corrupt. Asema watangazaji ni watu ambao wako safi, lakini pale kwa KRA officers ambao wanachukua nambari ya pili na polisi, asema hiyo iko very right. Alafu machifu, by the way, sijui bado machifu wanachukua kuku. Hey, hello. Machifu bado wanachukua jogoo hapo nje. Machifu bado wanaomba kitu kidogo ndiposa wakaweze kuachilia kesi ya mtoto kubakwa. Nauliza, machifu bado wanaitisha hongo ndiposa waruhusu wale ambao wanauza pombe haramu vijijini? Maanake nikiangalia kwenye orodha hii machifu wamewekwa namba ngapi? 3. Angalia, 1, 2, 3. Hao ni machifu. Machifu wamewekwa namba 3, msikilizaji. 1, 2, 3. Na machifu wako pale kwa asilimia ngapi? Machifu wako pale kwa asilimia 16.2. Sijui kauli yako ni ipi? Utafiti wa kweli ama ni porojo tu? Samaritan Radio, hello.
Mose,
Hey.
habari ya jioni.
Njema.
Mbona unatetea watangazaji? Kwanza wewe unafikiria venye moyo wako uko ndo moyo wa kila mtu huko.
Sisi ni watu walio safi, watangazaji ni watu wangwana.
My friend, kwani nyinyi sio binadamu? Tukiwakata hatuwezi toka, damu haiwezi toka ndani yetu.
Sisi ni binadamu lakini tumetengana na hongo kama mbingu na ardhi.
Mose, unajua hata leo hii ukizaa watoto wako 10 kwa nyumba yako tu, wewe Mose ndio umezaa. Kila mtoto atatoka na tabia yake, ukweli ama uongo?
Ni ukweli.
Ni ukweli. Kwa hivyo huwezi tetea watu na wewe ni Mose, kuna mwingine huko na tabia zake, kuna mwingine na tabia zake, kila mtu ako na tabia zake. Ingawa mimi siamini kama watangazaji wanaweza kuwa wafisadi.
Sisi sio wafisadi, watangazaji watu wazuri.
Kitu yenye naweza shuku hapa kwa maadili hapa, hapa tu lazima mnaweza patikana.
Shida iko wapi? Shida iko wapi Joy? Fungua roho, ongea. Alright, msikilizaji, 0768946252. Huyu anasema sahihi machiefs wanachukua pesa mlango wa nyuma. Ha? Ati machifu wanachukua pesa mlango. Sio mimi nasema, by the way. Hey. Because I'm seeing some strange calls. Samaritan Radio, hello.
Bwana asifiwe Mose.
Amen.
Habari ya jioni lakini
Yangu njema, nashukuru.
hata pia yangu ni njema.
Hey.
Mimi naenda tu kwa mada, huyu ni Odingo si hapo.
Yesu Dingo Siablo, tupe maoni yako kuhusiana na ripoti hii.
Unajua hiyo ripoti yenye wanasema hiyo ni vitu yenye iko.
Hiyo ni vitu ipo. Hivyo basi utafiti ni wa kweli kabisa.
Hiyo ni vitu yenye iko, sababu mimi niseme, unajua mimi naongeanga tu alafu wengine wakisikia wananichukia sababu nimesema ukweli.
Kumbe unakuwa kama mimi. Mie pia huwa napenda tu kusema ukweli by the way.
Mimi wanasema hata mtu akinichukia na nimesema ukweli, hata nipiga hata nitoa penye niko.
Kwani tunakula kwa mtu, anatuona kwa mlango yake.
Unaona serikali yenye tuko nayo,
Hey.
hongo lazima hiyo kitu ameweka mbele.
Yes.
Ukienda tu ukiwa na jambo lolote ukitaka wakusaidia lazima uchokoke. Lakini mtu kama mimi
Yes.
huwa napenda mtu hata ukininyanyasa hapa chini, lakini kama tunaweza enda mpaka kotini, koti itaninyanyasa. Huko lazima nitapata tu haki yangu, sababu nitakuwa mbele ya magistrate na ule magistrate ajui vile tunaishi. Lakini hao wadogo hapa chini wanajuanga watu vile mmeishi, vile mko, background zenu zote wanajua. Sasa vile unaenda hata kitu yenye inafaa kusaidia na kuambia toboka.
Hey.
Hiyo ni kitu yenye iko saa hii. Unajua umeleta hiyo mada na ni kitu yenye iko imeangaziwa, iko Kenya mzima.
Sio mimi nimesema, hii ni ripoti ya EACC.
Hao ndio wameleta hiyo kitu na iko, lakini tunaona watu wameogopa kusema.
Sasa utaogopa nini? Sasa hii kitu yenye iko kwa public domain tena uogope kusema?
Watu wanaogopanga kuongea vitu kama hiyo, na ni kitu yenye imewekwa public, hata kesho iko kwa gazeti, ishachapishwa tayari, iko kwa gazeti. Kesho ukinunua Daily Nation Standard asubuhi unapata,
Itakuwa pale kwa headline.
lakini watu wanaogopa kuongea. Hiyo mada ikipata ndio utasikia mtu anasema nilikuwa nataka nichangie kwa kitu fulani, na ndio hii kitu yenye iko sawa sawa. Wache ubarikiwe.
Asante sana, asante sana, asante. Huyu Agoro anasema sisi hatuwezi kuwa hapo, na mimi hapa nikiangalia vizuri. Agoro, wewe ni county revenue officer. Agoro, wewe ni county revenue officer, na hapa muko namba 6. Agoro wako namba 6 by the way at 13.4%. Hey, utafiti bwana, sio mimi, sio mimi. Hey.
Sasa utafiti wangu nikifanya like sasa nyinyi, nani atawapea hongo?
Hey. Yes. Ndio nashindwa, tunapewa hongo na nani?
Sioni.
Hey.
Sioni hongo yenu inatoka wapi?
Sisi wasafi ni kusingiziwa tu, na tutatafuta huyu mwenye anatusingizia, tutamtafuta.
Nyinyi ni watu eh? Nyinyi ni watu wa kujituma wenyewe kwa bidii, lakini sio kama hao.
Okay. Asante. Kuna ile ambaye anasema Brother Luko, labda kuna radio station ili upate nafasi ya kutangaza pale lazima utoe chai. Hiyo ndio wanamaanisha. Machifu nao ni kama polisi na mahakama pia. Huyu ni Nya Yesu.
Maybe ukitafuta kazi kwa mkubwa.
Mkubwa gani?
Sasa huyo mkubwa
Hapana. Msianze kuzingizia wakubwa wa watangazaji wa vituo.
Kazi.
Hakuna.
Lakini hii ya askari hii lazima kwa barabara hii wapi wapi, hii ndio wakuharibie kesi, hii ni lazima. Hey.
Kwa hivyo mnasema ya kwamba utafiti ni kweli, ya kwamba hii EACC, hii ripoti yao basi, hii ripoti yao iko poa kabisa. Sema hii ripoti ya EACC hii. Alright, tunakafunga hivyo msikilizaji. Dakika ni 3 kabla mwendo saa 2.
Mwami Yesu ndahuyanza, Mwami Yesu ndahuyanza bane. Mwami Yesu ndahuyanza bane. Mwami Yesu ndahuyanza, Mwami Yesu ndahuyanza, Mwami Yesu ndahuyanza, Mwami Yesu ndahuyanza.
Safi, bila shaka msikilizaji atufungia pale Harry Richi na wimbo wake Yesu Ndahoyanza. Msikilizaji, nikikualika tena kwenye awamu ya tatu baada ya wimbi, wakati ambapo tutakuwa tunazama ili kwamba tukaweze kupokea neno. Zidi kutegea, zidi kubarikiwa. Mie naitwa Moses Luko, kwa heri.